Alafu kwa bahati mbaya sana mimi wokovu wa kisiku hizi na maisha ya sasa ya ulaini fulani huu, mimi simo.
Eh.
Mimi simo. Na nisingetaka kuwamo kwa sababu nina mashaka makubwa kama Yesu akuja alikute kanisa, na mashaka makubwa sana. Kwa sababu injili ile ambayo tulisikia na injili tunayosikia sasa tofauti sana. Kwa hiyo mimi nauelewa ujasiri wake, anachokiongea kitu gani. Wakati mwingine sasa mimi ni mzazi, mimi mzazi naweza nikasoma anachoongea, mimi mzazi. Wale ambao mfahamu sana itawasumbua. Lakini mimi kama mzazi, mimi naelewa. Mimi naelewa ujasiri wake. Na hebu chukua kwa mfano sasa, tuone watumishi wale ambao wako tayari kwa lolote kwa sababu ya kuitetea injili. Nchi inabadilika na watu wanabadilika.
Sana.
Mimi hebu niangalie muda kwa sababu sitaki nitumie muda sasa kwa sababu umeshaenda. Mambo mengine. Asante sana. Nikisoma kwenye Biblia humu, nikisoma Biblia humu, hii Biblia naisoma mimi. Sijui unavyoisoma wewe, ninavyoisoma mimi humu. Ukiletwa kwenye mzani kufika kwako mbinguni shughuli pevu. Shughuli pevu sana. Yaani jifikirie sana. Yaani maamuzi yako ya kuokoka, fikiria sana. Kwa sababu mbele yuko Yeremia, yuko Daniel. Mbele yako wako kina Musa, yuko Stefano, wako mitume 12.
Kina Paulo. Naam.
Ukimwacha huyu aliyekufa kifo cha kawaida, mzee Yohana mzee ndio aliyekufa peke yake kifo cha kawaida. Lakini wengine wote hawa ni shughuli ngumu sana. Na hao, sikiliza vizuri, wametangulia mbele kupokea taji, alafu na wewe wa kisasa, wa Kristo wa kisasa wewe, na wewe uko nyuma hapo kwenye mstari kungojea taji. Wewe ni shughuli pevu sana hiyo. Utakapoambiwa fungua furushi lako tuangalie maisha yako ya kuokoka na Kristo, utajiondoa mwenyewe kwenye mstari. Kwa sababu kuna sifa zitakazoongelewa juu ya maisha ya watu. Kujikana kwao, kujituma kwao, kujikataa kwao na kuwa tayari kwa lolote kimeongelewa pale. Alafu wewe ulikuwa unabeba beba, unabeba beba, Mkristo kusema, mbona uji kanisani wewe? Wewe mbona uji? Mimi sijawahi kulelewa malezi hayo. Sijawahi kulelewa malezi hayo. Nilipookoka nilijua umuhimu wa kuwa kanisani. Mimi kuwa kanisani mimi. Sio mtu mwingine aje kunifuatilia. Ah, mimi sitaki kufuatiliwa. Sitaki kufuatiliwa hiyo. Mimi sikufuatiliwa. Sikufuatiliwa, nasema wazi sikufuatiliwa. Unajua sababu gani? Nilijua kilichokuwa kwenye maisha yangu. Na mimi nawaambia watu wa Mungu, yani hapa nasema wazi tu, Yesu hatumjui vizuri.
Kwa kweli baba.
Hebu niambie, Yesu simjui vizuri.
Yesu simjui vizuri kabisa.
Alafu sasa kwa kusema hivyo, kwenye maombi yako kila siku mwambie Bwana, naomba nikujue vizuri. Unajua sasa ni kama tunapunguza ile napunguza sababu nimeona tu mtoto pale. Nimemwona kijana wangu. Kwa hiyo mimi napunguza kidogo. Yaani kwa maana mnaona jasiri ule. Sina mambo mengi ya kuongea, niseme hivi. Njia ya msalaba ni shughuli pevu sana. Ni shughuli pevu. Hebu mimi niseme hivi maneno machache. Mengine sitasoma kwa sababu nitakuwa nadokoa dokoa tu, sababu nafahamu.
Sawa, asante.
Maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu. Hebu nikate hadithi kidogo ya maisha ya Ayubu. Nikiendelea mbele nikisema, mwambie mtumishi umesema maisha ya Ayubu. Huyu picha zake anazo nyingi huyu picha. Anazo nyingi za kupiga. Acha kwenye mtandao za kupiga. Kwa nini miaka hii?
Oh.
Nani miaka hii? Yuko. Uliwaza nini mpaka weka hii picha hii? Unajua hakuna kitu ambacho Nyuma ya wazo lake. Unajua kila wazo tunasema huwa linaongozwa. Kila wazo huwa linaongozwa. Liwe baya au zuri, huwa lina nguvu fulani ambayo inaongoza nyuma. Mmeweka picha hii, uliweka picha hii ukiwa na maana gani? Yaani masomo yangu mimi, unajua baba akiongea tunamsikiza sana. Yeye mnafahamu baba anapoongea mnamsikiza sana. Unaondoka duniani kulingana na kitabu cha Ayubu anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano, kama mganda wa ngano. Kwa ni vifo vile ambavyo nasema wanangu, mbingu imeniita. Kijana wangu wa kwanza 1 2 3 5, kijana wa pili 1 2 3 5. Kwenye huduma wewe utafanya hiki, kwenye huduma wewe utafanya hiki, kwenye huduma utafanya hiki. Wanaelewa. Unakwenda kitandani, unavuta shuka pap. Wakija umeshaondoka. Mbarikiwe. Hii kwamba utauawa, watakuwa watu. Mimi sio kwenye Biblia. Kwa sababu Paulo ndio maana mimi nasema hivi, injili ya Paulo, tukihubiri injili alihubiri Yesu na Paulo, tutakuwa na matokeo sawa sawa. Yesu alisema hivi, mimi nimekuja, hakuna mtu yoyote awezaye kuniondolea uhai. Hakuna. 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 Nasema hivi, hakuna. Biblia inasema hakuna. Alisema Yesu hivyo. Hakuna. Hakuna. Ninaagizwa kutoka wapi? Juu. Kutoa uhai. Ndio maana kwa sababu sisi ni kondoo wa kuchinjwa. Lakini kondoo wa kuchinjwa Mungu. Mungu mwenyewe ndio amua kuchinja, sio mtu.
Mwenye kondoo.
Oh, sio mtu. Sio nyayo za miguu, ni aina ya maisha yake. Wao ni wahudumu wa Kristo,
Sawa.
mimi ni zaidi.
Oho.
Kwa namna gani? Katika taabu kuzidi. Katika taabu kuzidi sana. Sio raha. Mkasome hapa tutajua mnaitwa aina gani ya maisha. Watu wajui. Wewe ni kiumbe cha kiroho bwana. Kama hautaweza kushinda maisha kwenye mfumo wa mwili, wewe ni mnyonge sana. Ni mnyonge sana.
Oho.
Huu mfumo wa maisha katika mwili huu lazima tuushinde. Tuna nguvu zingine ambazo si za kawaida. Haya, tuendelee pale. Anasema hivi, katika vifungo kuzidi sana, maana yake ni vingi. Katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Mauti gani mara nyingi? Mauti gani? Mtu anakufa mara nyingi, mtu anakufa mara moja. Lakini maana yake dhoruba zinazompata zile ambazo kwenye ufahamu wa kawaida ambao kama mtu hana Mungu amekwisha kufa. Amekwisha kufa. Na kama anakuwa hai, maana yake tayari kuna kitu kimeingia ndani. Wewe unasema tu, oh, Bwana asifiwe, sio mimi naishi bali ni Kristo. Wewe unafahamu mapito ya lugha hiyo? Unafahamu mapito ya lugha hiyo? Unafahamu mapito ya lugha hiyo? Yaani mtu mpaka aongee hayo, unafahamu lugha yake? Anasema najua kushiba, nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Wewe unajua hiyo? Kama hujui, wewe neno lile naweza mambo yote kwake ndiye nguvu, sio la kwako. Yaani maandiko usiyadokoe tu yakawa mazuri kwako, lakini hujui pito lake. Sikiliza. Sikiliza hapa. Katika mapigo, katika mapigo kuzidi kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakora. Mara moja nalipigwa kwa mawe. Mara tatu nalivunjikia jahazi. Kucha, kuchwa, kucha. Nimepata kukaa kilindini. Katika usafiri mara nyingi, katika hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za madumu. Wewe nakwambia hivi, bado kunyoronyora, kunyoronyora.
Pana ulaini hapa? Unajua ngoja nikwambie. Injili. Hebu mshike jirani yako mkono. Mwambie injili hatujahubiri bado. Na ile injili ya kweli hujaisikia. Tunajaribu kuhubiri hubiri, lakini hatuhubiri ile injili ya kweli. Anasema hivi, anamalizia pale, anasema hata kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi kwa uchi. Baada ile mambo ya nje yako yanijia kila siku, ndio maangalizi ya makanisa yote. Bwana, hawa ndio mitume, mimi nawajua mitume. Mimi nawajua mitume hawa. Mimi nawajua mitume hawa. Yaani kama nataka kuitwa mtume, maana yake mimi nafahamu mfano wa maisha ya watu hawa.
Sio akina Mwafilombe.
Eh bwana, acha kabisa bwana. Acha kabisa. Unajua Mungu anataka kuleta kwenye uzima wake, kwenye uzima wake, kwenye namna ile ambayo unaweza kaishi kwenye mazingira ambayo tunasema si ya kawaida. Changamoto zake kali sana. Kali sana. Kali sana. Kwa mimi niliposikia habari ya gari kule gari mimi sikufadhaika sana. Mimi nikalinganisha tu kuvunjikiwa jahazi. Unasafiri ukavunjikiwa jahazi.
Amen, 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 amen sana.
Kwa sababu ulikuwa unaenda kufanya biashara kule.
Umeeleweka baba.
Kwenda kuhubiri Injili, ukapata ukapatwa, lakini Bwana alikuhifadhi. Maana yake nini? Unajua maana yake hapa? Ngoja nikupe andiko moja kali sana, hautaelewa. Mimi nitaelewa Injili bado. Bado. Haya, chukulia watu ambao hawajaokoka kabisa. Yaani nyinyi ndio mko mbali kweli. Yaani wewe hujaokoka, yaani